Mimi hapa sio hata niseme, ila nina ushuhuda, yani namshukuru kwanza baba wa hapa kwa sababu hivi unaweza ukaamini mimi nilikuwa sijawahi kupenda kuolewa? Hivi unaweza ukaamini kitu kama hicho? Ila mimi nilikuwa sipendi, yani mimi sipendi kuolewa, sipendi kuvaa gauni, leo si mnaniona nipiga kitu cha maana. Sipendi kuvaa gauni, sipendi kuolewa. Yaani mimi mavazi yangu ni kaptura tu. Yaani kaptura, pensi ya maana. Hivyo yani. Kwa hiyo toka siku ya kwanza, hii ni juma la tatu nadhani kufika hapa. Lakini ile juma la kwanza nilipofika hapa, yaani mimi bado sijamwambia, yeye mwenyewe akaona nini, kanipiga vitu hapa nini safi tu.
Piga makofi kwa baba, piga makofi kwa baba.
Kutoka hapo akaniambia ikifika sijui jioni sijui saa ngapi nipigie, mimi nikapiga mapema tu. Akaniambia nilikwambia jioni au kama vipi Jumapili jana, Jumapili njoo. Nikasema mimi sipigi jioni na nini, mimi namtimbia huko huko. Yaani kule kitaani kwetu mimi ananitaga tomboy, yaani mimi mambo ya mademdemu nini mind wala nini. Lakini sasa hivi yani subiri baba nakwambia na harusi atafungisha baba mkabogo.
Chapa makofi, chapa makofi, chapa. Miracle, Miracle City, the wonderful city.
Sasa hivi nyinyi si mnaniona au vipi? Napiga nguo sasa hivi mpaka nyumbani. Epi ni wewe au kaza mpaka kubadilika wewe.
That's Miracle, Miracle City.
Nina mdogo wangu, si tumezaliwa wanne kwa mama, lakini kwa baba mzee kidogo alikuwa fresh. Kwa mama yangu mdogo wangu wa mwisho ana miaka 2. Najua mnajua sisi wanawake miaka 2. Ile wiki ya kwanza tu nimepigwa vitu hapa, yeye kule vitu vimeitika.
Wow, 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 wow. Piga makofi.
Mimi naona naweza nikamaliza muda kama vipi, mimi niishi hapo fresh.